Warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tulielezea wiki iliyopita sifa za watu wenye kufarik na wenye kuacha sunna na jamaa. Tukaelezea sifa ya kwanza yao ni kutoijua haki na kuhukumu kutokana na hawa za nafsi zao. Pia tukaelezea sifa yao ya pili ni kupingana arai zao, watafarruqi na kutengana, walmuadat na kuwachukia ahlus sunna. Pia katika sifa nyingine ya watu wenye kuacha sunna, alghuluu fi din, ni kupetuka mpaka katika dini. Pia tukaelezea sifa nyingine, aljahlu bilhaqi wannifaq, kutoijua haki na unafiki. Pia sifa nyingine, ataasubu maa albaghi ala almukhalifi lahum, kuwa na taasub, upendeleo kwa watu fulani, pamoja na kumdhulumu mwenye kuwakhalif na mwenye kuwapinga, kwamba wale watu wanaoacha sunna wanakuwa na upendeleo kwa baadhi ya watu biduni ilmin, pasi na ilmu yoyote wala uadilifu, halafu wanawadhulumu wenye kuwapinga. Pia tukaelezea kwamba katika sifa za hawa wanaoacha sunna, wanaopinga sunna, yansibuna lahum shakhsan au kalaman yufarriquna bihi baina al-umma, wanamweka mtu au kusimamisha maneno ambapo wanafarikisha kwa maneno hayo au kwa mtu huyo kufarikisha umma. Walmufariquna lissunna yuwalun wa yuaduna ala shakhsin ghaira rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala kalamin ghaira kalami llahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa majtama'at alayhi al-umma. Watu wenye kuacha sunna, watu wenye kufarik sunna, wanawapenda au wanaweza wakampenda mtu na kumfanyia uadui mtu asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya maneno asiyekuwa maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa majtamaat alaihi al-umma, na jambo ambalo umma umewafikiana juu ya jambo hilo. Inna an-nasa la yafsilu bainahum an-nizaa illa kitabun munazzalun minas samaa, kitu ambacho kinaweza kupambanua baina ya watu, kuondoa na kupambanua baina ya watu utesi au ikhtilafu, hakuna kitu kingine isipokuwa kitabu chenye kuteremshwa kutoka mbinguni. Hiki ndicho kinachopambanua katika ikhtilafu iliyoko baina ya watu. Wa idha raddu ila uqulihim falikulli wahidin minhum aqlun, watu wakilirudisha jambo ambalo wanakhtalifiana ndani yake, wakilirudisha kwenye akili zao, kila mmoja katika wao ana akili yake, anafahamu kwa maana ambayo inafahamu akili yake. Wa min huna yu'rafu dhalalu man ibtadaa tariqan au i'tiqadan za'ama anna al-imana la yatimu illa bihi. Na hapa ndipo unapojulikana upotevu wa anayezusha jambo au anayezusha njia au itikadi Zaama anna al-imana la yatimu illa bihi, na akadai kwamba imani haikamiliki isipokuwa kwa njia hiyo au kwa itikadi hiyo. Maa alilmi bi anna rasula sallallahu alaihi wasallam lam yadhkurhu, pamoja na kujua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuitaja njia hiyo au hakutaja itikadi hiyo. Wama khalafa an-nususa fahuwa bid'atun biittifaqi almuslimin, jambo ambalo limekhalif nafsi ya Qur'ani au ya hadithi, jambo hilo ni uzushi kwa itifaqi ya Waislamu. Jambo lolote ambalo lina khalif Qur'ani au lina khalif hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyo sahihi, jambo hilo ni uzushi biittifaqi almuslimin, kwa itifaqi ya Waislamu. Wayurwa an Malik rahimahullahu annahu qala idha qalla alilmu dhahara aljafa wa idha qallat alathar kathurat alahwa. Imam Malik rahimahullah anasema idha qalla alilmu, ilmu ikiwa chache, dhahara aljafa, hudhihiri ukavu wa nyoyo, ususuavu wa nyoyo hudhihiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilmu ni chache. Wa idha qallat alatharu, na athari zikiwa chache, kathurat alahwa, hukithiri ahwa, mapenzi ya nafsi hukithiri. Walihadha tajidu qauman kathirin yuhibbuna qauman wa yubghiduna qauman liajli ahwain la yaarifuna maanaha wala dalilaha. Kwa hivyo anasema tunakuta watu wengi wanawapenda watu fulani na wanawachukia watu wengine kwa ajili ya ahwa za nafsi zao, la yaarifuna maanaha, hawajui maana yake, wala dalilaha, wala dalili zake. Bal yuwaluna ala itlaqiha au yuadun min ghairi an takuna manqulatan naqlan sahihan an nabii sallallahu alayhi wasallama wa salafi lumma, bali wanawapenda watu au wanawachukia wengine pasi na kuwa jambo lile au sababu hiyo ya kuwachukia na kuwapenda wengine imenakiliwa nakla iliyo sahihi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wema waliopita. Wa min ghairi an yakunu hum yaqiluna maanaha, na bila ya kuwa wao wanafahamu maana yake. Wala yaarifuna lazimaha wa muktadhaha, wala hawajui lazimu yake na muktadha wake. Watu wanaweza wakawapenda watu tu kwa mapenzi ya nafsi zao, hawawapendi kwa lillah, na wanaweza wakawachukia wengine kwa mapenzi ya nafsi zao, hawawachukii kwa lillah. Watu wanatakiwa wapendane lillah na wachukiane lillah, lakini watu wanakwenda wanafanya kinyume. Watu wanawapenda watu si kwa lillah, ni kwa ajili ya matamanio yao ya nafsi zao na kwa ajili ya sababu zao za kibinafsi, si kwa lillah. Na wanawachukia wengine hivyo hivyo, si kwa lillah, bali ni kwa za ahwa za nafsi zao na mambo ambayo si ya kidini. Waqad thabata fi sahih anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu fi khutbatihi inna asdaqa al-kalami kalamullah. Imethibiti katika sahih kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema katika khutba yake, inna asdaqa al-kalami kalamullah, hakika maneno ya kweli zaidi ni maneno ya Mwenyezi Mungu, mpaka mwisho wa mukaddima huu. Fadinu lmuslimin mabniyun ala ittibai kitabillahi wa sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam wa mattafaqat alayhi lumma. Dini ya Waislamu imejengwa kwa kufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na suna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mambo ambayo umma umewafikiana. Fahadhihi thalatha hiya usulu ma'suma, haya mambo matatu ndiyo misingi iliyohifadhiwa, Qur'ani na sunna wa mattafaqat alayhi al-umma, mambo ambayo umma umewafikiana. Fahadhihi thalatha hiya usulu ma'suma, hizi tatu ndiyo asli, ndiyo misingi yenye kuhifadhiwa. Wama tanazaat fihi al-umma radduhu ila Allahi war-rasul, jambo ambalo umma unakhtalifiana wanalirudisha kwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaysa liahadin an yansiba lilummati shakhsan yad'u ila tariqihi wa yuwali wa yuadi alaiha ghaira an-nabii sallallahu alaihi wasallam, haijuzu kwa yoyote, haifai kwa yoyote Kuusimamishia umma, kuuwekea umma mtu fulani halafu alinganie kwenye njia ya mtu huyo na ampende au awachukie wengine kwa ajili yake, ghaira nabii sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi ukafanya taasub na mtu ukampendelea mtu tu na kulingania kwenye njia yake au kumpenda mtu yule ambaye hakuna sababu yoyote inayofanya ya kisheria ya kumpenda mtu yule au ya kulingania kwenye njia ya mtu yule, hakuna sababu yoyote ya kisheria. Kwa hiyo mtu yule kama hana sababu ya kisheria ya kupendwa asipendwe, na mtu mwingine kama hakuna sababu ya kisheria ya kuchukiwa basi asichukiwe. Hivi ndio anasema muallif, walaisa li ahadin an yansiba lilumma shakhsan yad'u ila tariqi wa yuwali wa yuadi alaiha ghaira nabii sallallahu alaihi wasallam. Haijuzu kwa yoyote kuuwekea umma mtu ambaye yad'u ila tariqihi, analingania kwenye njia yake, wayuwali na anampenda, wayuadi alaiha na anachukia watu juu ya njia ya mtu yule, ghaira nabii sallallahu alaihi wasallam, isiyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma mzima umwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno anayoyasema, vitendo anavyovisema, takrirati zake, watu waziangalie na wazifuate zile, wafuate maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake na takrirati zake. Wala yansibu lahum kalaman yuwali alayhi wa yuadi ghaira kalami llahi wa rasulih wa majtamat alayhi lumma, wala haiwezekani wala haitakikani watu wasimamishe maneno au waweke maneno yuwali alaihi, wanapenda maneno yale na kuyachukia maneno mengine, ghaira kalami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, isiyokuwa maneno ya Mwenyezi Mungu, ghaira kalami llahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, isiyokuwa maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa majtamaat alaihi lumma, na mambo ambayo umma umewafikiana. Bal hadha min fi'li ahli lbida alladhina yansibuna lahum shakhsan au kalaman yufarriquna bihi baina al-umma, bali hii ni katika vitendo vya ahlul bid'a, watu wa uzushi ambao wanaweza wakawawekea watu mtu au maneno, yufarriquna bihi baina al-umma, alafu wanafarikisha kwa mtu huyo au kwa maneno hayo, kufarikisha baina ya umma. Yuwaluna bihi ala dhalika alkalam au tilka nisba wa yuadun, wanawapenda watu juu ya maneno yale au nisba hiyo, na wanawachukia watu wengine. Kwa hiyo jambo linalotakiwa kwa umma ni kufuata misingi hii mitatu: maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mambo ambayo umma umewafikiana, masahaba wamewafikiana juu ya jambo lile. Ndio watu wanatakiwa wafanye na wafuate misingi hii mitatu. Walkhawariju innama taawalu ayatin min alquran ala ma i'taqaduhu waja'alu man khalafa dhalika kafira. Khawarij wao wamezifanyia tawili aya za Qur'ani kwa juu ya yale walioitakidi wao. Waja'alu man khalafa dhalika kafira, na wakamjaalia mwenye kuyakhalifu hayo wanaoyaitakidi, wakamjaalia huyu ni kafir, li'tiqadihim annahu khalafa alquran, kwa kuitakidi kwao kwamba mtu huyu amekhalifu Qur'an. Faman ibtada aqwalan laysa laha aslun fi lquran wa ja'ala man khalafaha kafiran kana qawluhu sharran min qawli lkhawarij, mwenye kuzusha maneno ambayo hayana asli katika Qur'ani, wa ja'ala man khalafaha kafiran, na akamfanya mwenye kuyakhalif maneno hayo kuwa ni kafiri, kana qawluhu sharran min qawli lkhawarij, maneno yake mtu huyu yatakuwa ni mabaya kuliko maneno ya makhawarij. Kwa hiyo watu, umma unatakiwa uangalie misingi hii mitatu: Qur'ani na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mattafaqat alaihi lumma, na mambo ambayo umma umewafikiana, yani masahaba. Sifa nyingine Ya watu ambao wanakhalif sunna, albaghi walitida watafrit, ni dhulma na kufanya uadui na kupetuka mpaka. Walmufariquna lissunna minhum almughalun albaghun almu'tadun wa minhum almufarritun aljahilun, wenye kuacha sunna katika wao kuna wenye kupetuka mpaka na kuna wenye kufanya uadui na kuna wenye kudhulumu hao. Wa minhum almufarritun aljahilun, na kuna katika wao wenye kupetuka mpaka aljahilun, wajinga. Sara kathirun min ahli albid'i mithla alkhawariji walrawafidhi walqadariya waljahmiya walmumathila ya'taqiduna i'tiqadan huwa dhalalun yarawnahu huwa alhaqu. Wengi katika watu wa bid'a mfano wa Khawarij na Rawafidh, Mashia na Qadaria. Qadaria ni wale wanaosema kwamba mambo yote yanakuwa ni kwa kadari ya Mwenyezi Mungu, mtu hana khiari, mambo yote ni kadari ya Mwenyezi Mungu, mtu hana khiari ya jambo lolote. Na Jahmiya ni wale ambao wanakanusha sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mumathila ni wale wanaofananiza sifa za Mwenyezi Mungu na viumbe. Hawa wanaitakidi itikadi ambazo ni upotevu, wao wanaona itikadi hizo ni haki. Wayarauna kufra man khalafahum fi dhalika, na wao wanaona ukafiri wa mwenye kuwakhalifu katika itikadi zao hizo. Fayasiru minhum shaubun qawiyun min ahli alkitabi fi kufrihim bilhaqi wa dhulmihim lilkhalqi. Kwa hiyo wanakuwa wao wana mchanganyiko mkubwa na ahlul kitab, wanakuwa wamefanana na ahlul kitab fi kufrihim bilhaqi, katika kuikufuru kwao haki, wa dhulmihim lilkhalqi, na kuwadhulumu kwao watu. Walaalla akthara haulai lmukaffirin yukaffiru bilmaqala allati la tufahamu haqiqatuha wala tu'rafu hujjatuha. Wengi hawa wanaokufurisha watu kwa maneno ambayo hayafahamiwi hakika yake, wala tu'rafu hujjatuha, wala hoja yake haijulikani. Kuna watu wanakufurisha wenzao, ni Waislamu wanawakufurisha Waislamu wenzao, wanawakufurisha kwa maneno ambayo la tufahamu haqiqatuha, hakika yake haifahamiwi, wala tu'rafu hujjatuha, wala haijulikani hoja yake. Wanakufurisha watu tu. Jambo la takfiri, kukufurisha, hili ni jambo ambalo ni hasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayewajua na kuwakufurisha watu. Ila mtu afanye sababu za ukafiri wa wazi, sababu za ukafiri wa wazi, hapo atakuwa ni kafiri. Lakini kumkufurisha mtu tu kwa itikadi ambayo yeye hafuati itikadi yako, hiyo si kweli. Mtu Muislamu halafu unamkufurisha kwa jambo tu eti anasema tariku salati si kafiri, tariku salati si kafiri. Sasa wewe wamkufurisha mwenye itikadi hiyo, hiyo si sawa, si kweli, si sawa sawa. Mtu ni Muislamu anaitakidi kwamba Mungu ni mmoja, kitabu ni Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho, halafu wewe unamkufurisha sababu ukasema kwamba tariku salati si kafiri. Kwa hiyo si sawa sawa watu kukufurishana kwa sababu ambazo si za kisheria, sababu ambazo si za kisheria, wala itikadi ambazo si itikadi sahihi. Kwa hiyo watu wanaawil, watu wanafahamu nusus vibaya, ndio wanasababisha kuwakufurisha wenzao. Ni kuto kufahamu nususi vibaya ndiko kunakosababisha watu kuwakufurisha Waislamu wenzao, ambalo jambo la kukufurisha ni jambo baya sana. Wa izaa haulai almukaffirina bilbatil aqwamun la ya'rifuna i'tiqada ahli sunnati wal jamaa kama yajib au ya'rifuna ba'dahu wa yajhaluna ba'dahu. Nyuma ya hao wenye kukufurisha watu kwa batil kuna watu ambao hawajui itikadi za ahli sunna wal jamaa kama inavyotakikana, hawajui itikadi za ahli sunna wal jamaa kama inavyotakikana, au yaarifuna ba'dahu wa yajhaluna ba'dahu, Au wanajua baadhi yake na hawajui baadhi nyingine. Wama arifuhu minhu kad la yubayinunahu linnas bal yaktumunahu, na hayo mambo wanayoyajua huwa hawayabainishi kwa watu, bali wanayaficha mambo hayo wanayoyajua. Kwa hiyo kuna watu wanakufurisha watu kwa batil bila kujua itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa kama inavyotakikana. Wala yanhauna anil bid'i almukhalifati lilkitabi wassunna, watu hao hawakatazi bid'a zenye kukhalifu Qur'ani na Sunna. Wala yadhumuna ahla albid'i wa yuaqibunahum, wala hawalaumu wala hawatusi watu wa uzushi wala kuwaadhibu. Bal la'allahum yadhummuna alkalama fi sunna wa usuli ddini dhamman mutlaqa, bali huenda wao wanawalaumu na kusema katika sunna, wanalaumu watu wanaozungumzia sunna na misingi ya dini dhamman mutlaqan. Wanawaacha watu wa bid'a, hawalaumu na kuwasema na kuwakataza, bali wanakataza watu wanaozungumzia sunna, watu wanaohimiza sunna wanawakataza na kuwalaumu. Eti kwa nini watu wanaadhimisha sunna? Kwa nini watu wanazungumzia sunna sana? Kwa nini watu wanahimiza sunna sana? Kuna watu ahlu sunna wanawalaumu watu ambao wanahimiza watu wafanye sunna na kuwaacha watu wa bid'a. Hawawalaumu watu wa bid'a wala hawakatazi watu wa uzushi, la, bali wanawakataza watu wanaozungumzia sunna na watu wanaohimiza sunna. Wako watu hao na wanajiita ni ahlu sunna wal jamaa. Bal la'allahum yadhummuna alkalama fi sunna wa usuli ddini dhamman mutlaqa, huenda wao wanawakataza na wanawalaumu watu wanaozungumzia sunna na misingi ya dini. La yufarriquna fihi baina ma dalla alayhi alkitabu wassunna walijma' wa ma yaquluhu ahlu lbid'a walfurqa, hawafarikishi baina mambo ambayo yanafahamishwa na Qur'ani na sunna na ijma' na mambo ambayo wanayasema watu wa uzushi na wakutenga watu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanadai kwamba ni ahlu sunna, lakini hawafarikishi mambo ambayo yamefahamishwa na Qur'ani na hadithi na ijma' na mambo wanayoyasema ahlul bid'a wal furqa, hawafarikishi. Wa hadhihi tariqa qad taghallaba ala kathirin min almurji'ah wa ba'd almutafaqiha walmutasawwifa walmutafalsifa. Njia hii imekithiri, imezidi kwa wengi katika wale murji'a wanaosema kwamba imani inatosha tu kwa mtu bila amali yoyote. Hao ndio murji'a, wanasema imani ya mtu inatosha tu kuamini kwamba kuna Mwenyezi Mungu mmoja bila kusali wala kufunga wala amali yoyote njema. Hao ndio murji'a. Wa baadhi almutafaqiha, baadhi wenye ilmu ya fiqhi ndogo, wa baadhi almutasawifa, wale sufia, walmutafalsifa, na wale wenye falsafa. Kwa hiyo watu kukufurishana ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza na kusema kwamba ukimkufurisha mtu, kama yule mtu si kafiri na umemkufurisha, ile kufuri inamrudia mwenyewe yule aliyekufurisha. Kwa hiyo watu hawaogopi kukufurishana. Watu wanasema tu huyu ni mnafiki, yule ni kafiri, yule ni hivi, bila kuogopa na bila kuangalia ile sababu ya kumkufurisha yule muislamu mwenzako. Takfir wa tafsiqu mukhalifihim fil ijtihadi wat ta'wil, katika sifa za hawa wenye kuacha sunna au hawa wenye kuitenga sunna, takfir ni sifa ya takfir, kukufurisha, wa tafsiqu mukhalifihim, na kuwafanya ni watu wa maasi wenye kuwakhalifu wao, fil ijtihadi wa ta'wil, katika ijtihadi na ta'wil. Almufariquna lissunna la yatahammaluna lijtihad au at-ta'wil almukhalif, bal yudhifuna ila tarki sunna i'tiqadatin batila fi almukhalifi lahum. Wenye kufarik sunna hawatahammali ijtihad au ta'wil yenye kukhalif, bali yudhifuna ila tarki sunna, bali wanaongezea mbali na kuacha sunna wanaongezea itikadi ambazo ni batil Fil mukhalifi lahum, katika wenye kuwakhalifu. Mbali ya kwamba wao wanaacha sunna, bali wanaongezea itikadi nyingine ambazo ni za batil. Fil mukhalifi lahum, katika wale wanaowakhalifu wao, itikadi zenyewe min tafsiqin, kuwafanya wale ni mafasik, wa takfirin, na kuwakufurisha wale, wa takhlidin, na kuwaingiza motoni milele. Thumma yuratibuna ala dhalika ahkaman ibtadauha fi haqqi lmukhalif, kisha wanapanga pamoja na hayo, wanapanga hukumu nyingine walizozizusha katika haki ya yule aliyewakhalifu katika itikadi zao, min istihlali dima wal amwal wa ghairi dhalika. Hukumu zenyewe wanazozizusha ni kwamba wanahalalisha damu zao, kwamba wanaweza wakawaua, wal amwali, na kuchukua mali zao pia ni halali na mengineyo. Mtu ukimkufurisha, unapomkufurisha mtu na unapomuingiza mtu milele motoni hapa duniani, mtu wamkufurisha, Muislamu wamkufurisha, ukimkufurisha tayari pale zimepangika hukumu nyingi tu. Katika hizo ni hizi wanazosema hapa, kuhalalisha damu yake yule inakuwa ni halali kumuua, kuchukua mali yake inakuwa ni halali na mengineyo. Inna ahla albidai sharrun min ahli almaasi lshahwaniya bisunnati walijma, hakika watu wa uzushi ni wabaya kuliko watu wa maasiya kwa sunna na ijma. Waqad qurrirat hadhihi alqaida bidalaili alkathira mimma taqaddama min alqawaid. Hii kaida hii, msingi huu umethibitishwa kwa dalili nyingi katika zilizotangulia, min alqawaid, katika misingi. Thumma inna ahla almaasi, kisha hakika watu wa maasiya, dhunubuhum fi'lu ba'dhi ma nuhu anhu, watu wa maasiya madhambi yao ni kufanya baadhi ya mambo waliyokatazwa, min sariqatin, ambayo ni kuiba au zina au kufanya zina au shurbi khamrin au kunywa tembo au akli malin bilbatil au kula mali kwa batil. Wa ahlul bid'a, na watu wa bid'a, dhunubuhum tarku ma umiru bihi, madhambi yao wao ni kuacha mambo ambayo wameamrishwa. Watu wa bid'a wao madhambi yao ni kwamba wanaacha mambo wanaoamrishwa wao wanayaacha. Min ittibai sunna, ambayo ni kufuata sunna, wa jamaati lmuminin, na kundi la waumini. Narudia, thumma inna ahla almaasi, hakika watu wanaofanya maasi, dhunubuhum fi'lu ba'dhi ma nuhu anhu, madhambi yao wao ni kufanya baadhi ya mambo waliyokatazwa nayo. Min sarika, ambayo ni kuiba, au zina au kuzini, au shurbi khamrin, au kunywa tembo, au akli malin bilbatil, au kula mali kwa batil na mengineyo. Wa ahlul bidai dhunubuhum tarku ma umiru bihi, watu wa bid'a dhambi zao madhambi yao ni kuacha mambo walioamrishwa wayafanye. Min ittibai sunna wa jamaati lmuminin, mambo ambayo wanaamrishwa ni kufuata sunna na kufuata kundi la waumini, kama tulivyosema katika mwanzo wa mihadhara, kufuata jamaatul mu'minin, kundi la waumini ni wajibu, vinginevyo watu wanakwenda motoni wasipofuata jamaatul mu'minin. Watu wasipofuata jamaatul mu'minin wanakwenda motoni, na hivi ni kwa waid Mwenyezi Mungu Subhanahu alivyosema, waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi ghaira sabili lmuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wasaat masira. Kwa aya hii watu wasipofuata kundi la waumin jamaatul muminin wanakwenda motoni kutokana na aya hii, na tumeielezea kirefu katika mihadhara iliyopita. Kwa hiyo watu wameamrishwa wafuate sunna na wafuate jamaatul muminin. Wasipofuata sunna na wasipofuata jamaatul muminin ni kwamba wameacha mambo ya wajibu walioamrishwa wayafanye au walioamrishwa watekeleze. Kwa hiyo ahlul bid'a ni kila mtu ambaye hafuati sunna anaingia katika ahlul bid'a, na kila mtu ambaye yuko nje ya jamaatul muminin anaingia katika ahlul bid'a. Fa in qila, ikiulizwa, qad yadhummuna ila dhalika i'tiqadan muharraman min takfirin wa tafsiqin wa takhlidin, Qila lahum fi dhalika ma ahli sunna bimanzilati lkufari maa lmuminin, wao wanakusanya pamoja na hayo, wanakusanya itikadi yenye kuharamishwa. Ni ipi? Min takfirin, ambayo ni kukufurisha watu Waislamu, wa tafsiqin, na kuwafanya watu ni mafasik, wa takhlidin, na kuwatia watu milele motoni. Qila, wataambiwa na kujibiwa, hum fi dhalika, wao katika jambo hilo, ma ahli sunna, pamoja na ahli sunna, bimanzilati lkufari maa lmuminin, wako katika daraja ya makafiri pamoja na waumin. Fanafsu tarki limani bima dalla alayhi lkitabu wassunna walijma dhalala, nafsi ya kuacha kuamini mambo ambayo yamefahamishwa na Qur'ani na hadithi na ijma, nafsi ya kuacha mambo hayo ni upotevu. Fanafsu tarki limani bima dalla alayhi lkitabu wassunna walijma dhalala, nafsi ya kuacha kuamini jambo ambalo limefahamishwa na Qur'ani na hadithi na ijma, kuacha kuamini hayo ni upotevu. Wa in lam yakun maahu i'tiqadun wujudiyin, hata mtu asipokuwa na itikadi nyingine. Fa in indhamma ilaihi, ikikusanyika itikadi nyingine, ijtamaa amrani, yatakusanyika hapo mambo mawili, itakuwa ni kuacha kuamini mambo ambayo yamefahamishwa na Qur'ani na hadithi na ijma, na hiyo itikadi nyingine aliyoizusha. Walau kana maahum aslun min as-sunna lama waqa'u fil bid'a, na lau watu wangekuwa na msingi wa sunna wasingeingia katika bid'a, wasingeingia katika uzushi. Lau watu wanafahamu vizuri sunna, wangekuwa na sunna, wangekuwa na misingi ya sunna, wasingeingia katika giza hili la bid'a, la uzushi. Walau kana mahum aslun min as-sunna lama waqa'u fil bid'a, lau wangekuwa na asli msingi wa sunna, lama waqa'u fil bid'a, wasingeingia katika uzushi. Wa kana sababu khuruji al-khawariji ma fa'alahu amiru al-mu'minin Uthman wa Ali wa man ma'ahuma min al-anwa'i allati fiha ta'wil falam yahtamilu dhalik wa ja'alu mawarid al-ijtihad bal al-hasanati dhunuban wa ja'alu adh-dhunuba kufra. Sababu ilikuwa sababu ya kutoka hawa Khawarij ni aliyoyafanya Amirul Mu'minin Uthman na Ali wa man ma'ahuma, na waliokuwa pamoja nao, min al-anwa'i allati fiha ta'wil, katika namna ambazo nawe ambazo zina ta'wil. Falam yahtamilu dhalika, wao hawakuwezekana, wao hawakuwezekania hilo, hawakufuata hayo ya Amir Uthman na Ali. Waja'alu mawarid al-ijtihad, hapo wakafanya njia za ijtihad, bali alhasanati dhunuba, bali wakafanya mambo mema kuwa ni madhambi. Waja'alu dhunuba kufra, na wakafanya madhambi kuwa ni ukafiri. Walihadha lam yakhruju fi zamani Abi Bakr wa Umar, kwa hiyo Khawarij hawakutoka katika zama za Abi Bakr na Umar, lintifai tilka tawilati wa dhufihim, kwa kukosekana tawilati hizo na dhufu yao, udhaifu wao. Hawa walikuwa katika zama za Uthman na Ali, Khawarij hawakuwepo katika zama za Abi Bakr na Umar. Fahaulai aslu dhalalihim i'tiqaduhum fi a'immati lhuda wa jamaati lmuslimin annahum kharijuna anil adli wa annahum dhallun. Hawa Khawarij asli ya upotevu wao ni kuitakidi kwao kwa maimamu wa uongofu na jamaatul muslimin, kundi la Waislamu, kwamba wao ni wenye kutoka nje ya uadilifu, wa annahum dhalun, na kwamba wao ni wapotevu, wamepotea, jamaatul muslimin. Wa hadha ma'khadhu alkharijina ani sunna min arrafidha wa nahwihim, na hii ndiyo jambo la hao wenye kutoka mbali na sunna ambao ni Rafidha na mfano wao. Thumma yauduna ma yarauna annahu dhulmun indahum kufra thumma yurattibuna ala alkufri ahkaman ibtadauha, kisha wanahisabu wanaoyaona kwamba ni dhulma kwao ni ukafiri, kisha wanapanga juu ya ukafiri hukumu nyingine ambazo wamezizusha. Fahadhihi thalathu maqamat lilmariqin, hizi ndio makamu tatu za hao wenye kutoka katika dini ambao ni Haruria, Khawarij, warafidha na wale Rafidha wa nahwihim na mfano wao. Fi kulli maqamin taraku ba'dha usuli dini lislam, katika kila maqam, kila daraja moja wameacha baadhi ya misingi ya dini ya Kiislam.
Hatta maraqu minhu kama maraqa sahmu min arramiya, mpaka wakatoka kabisa katika Uislamu kama kilivyotoka chembe katika ule mti wake. Katika sifa za wenye kuacha sunna, yukrinuna baina alkhatai walithmi, wanakusanya baina ya kosa na dhambi. Yukrinuna baina alkhatai walithmi, wanakusanya baina ya kosa na dhambi, hawafarikishi baina ya khata walithmi, baina ya kosa na dhambi, wao wanachanganya pamoja, kosa na dhambi wanachanganya. Walmufariquna lissunna saqatu fi hadhihi albid'a wa fi ghairiha liannahum yuqrinuna baina alkhatai walithmi, na wenye kuacha sunna wameanguka na kuingia katika bidaa hizi, wa fi ghairiha, na nyinginezo, liannahum yuqrinuna baina alkhatai walithmi, kwa sababu wao wanachanganya baina ya kosa na dhambi. Fa amma siddiqun washuhadau wassalihun falaysu bimasumin, ama wale siddiqun wasema kweli na mashahidi na salihun na watu wema, falaisu bimasumin, hawa si wenye kuhifadhiwa na dhambi. Wa hadha fi dhunubi almuhaqqaqa, na hii ni katika madhambi yenye kuhakikishwa. Wa amma majtahadu fihi, na ama mambo ambayo wanajitahidi ndani yake, fataratan yusibun wa taratan yukhtiun, mara nyingine wanapatia na mara nyingine wanakosea. Fa idha majtahadu faasabu falahum ajrani, wanapojitahidi wakapatia wana malipo mara mbili, malipo ya kujitahidi na malipo ya kupatia. Wa idha ijtahadu wa akhtau, na wakijitahidi na wakakosea, falahum ajrun ala ijtihadihim, wana malipo mara moja juu ya ijtihadi yao. Wa khatauhum maghfurun lahum, na kosa lao ni lenye kusamehewa. Wa ahlu dhalal, watu wa upotevu, yajaluna alkhata walithma mutalazimaini, wao wanajaalia kosa na dhambi ni vitu viwili vyenye kulazimiana, viko pamoja. Fataratan yaghluna fihi wa yaquluna annahum masumun, wa taratan yajifuna anhu, mara nyingine wanapetuka mpaka kwa wale maimamu wao na kusema kwamba maimamu wao ni wenye kuhifadhiwa na madhambi. Wataratan yajufuna anhum, mara nyingine wanakuwa mbali nao. Wayaquluna innahum baghuna bilkhata, wanasema wao ni wenye kudhulumu kwa kufanya makosa. Wa ahlu lilmi waliman la yusamun wala yuthamun, watu wa ilmu na iman hawahifadhii wala hawapewi madhambi. Wa min hadha albab, katika mlango huu, tawallada kathirun min firaqi ahli lbidai wadhalal, vimezalikana vingi katika vikundi vya ahlu lbidai wadhalal, watu wa uzushi na watu wa upotevu. Katika sifa za wenye kuacha sunna, yakhrujuna ani sunna waljamaa wayubadiruna ahla sunna bilbaghi waldhulmi waludwan. Yakhrujuna ani sunna waljamaa, wanatoka kuiacha sunna na jamaa. Wayubadiruna ahla sunna bilbaghi, na wanawafanyia haraka ahlu sunna kwamba ni madhalim, waludwan, na kuwafanyia uadui. Falmufariquna lissunna idhan yuqaddimuna baina yaday llahi wa rasulih fayakhrujuna ani sunna awalan thumma yubadiruna ahla sunnati bilbaghi waldhulmi waludwan fayakhrujuna ani ljamaati thaniyan. Wenye kuacha sunna wanatanguliza maneno mengine baina ya maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fayakhrujuna ani sunnati awalan, kwa hiyo hapo wanatoka na kuiacha sunna kwanza. Thumma yubadiruna ahla sunnati bilbaghi, kisha wanawaita ahlu sunna kwamba ni madhalim waludwan, na kuwafanyia uadui ahlu sunna. Fayakhrujuna ani ljamaati thaniyan, hapo wanatoka kuepukana na jamaa mara ya pili. Wa hadha huwa alaslu alladhi taduru haulahu wa tatawalladu minhu albidau walahwa, hii ndiyo asli ambayo huzalikana kutokana na asli hii bid'a, uzushi na ahwa za nafsi za watu. Awalu lbidai dhuhuran fi lislam wa adhharuha dhamman fi sunna wal athar Bid'atul haruriya almariqa, mwanzo wa bid'a kwa kudhihiri katika Uislamu. Bid'a ya kwanza iliyodhihiri katika sunna na athar ni bid'a ya haruriya, Khawarij. Walahum khasatani mashhuratani, wana sifa mbili zenye kujulikana. Faraqu bihima jamaata almuslimina wa aimmatahum, wamefarik kwa sifa mbili hizo kundi la Waislamu na maimamu wao. Ihdahuma, sifa moja yao, khurujuhum ani sunna, ni kutoka kwao kuiacha sunna. Wajaaluhum ma laysa bisayyi'ah sayyi'ah, na kufanya kwao jambo ambalo si ovu wao wanalifanya kuwa ni ovu, jambo ambalo si baya wao wanalifanya kwamba ni jambo baya. Au ma laysa bihasanatin hasana, au jambo ambalo si zuri wao wanalifanya kwamba ni zuri. Wa hadha alwasfu tashtariku fihi albid'u almukhalifa lissunna, na sifa hii zinashirikiana katika sifa hii bid'a zile zenye kukhalif sunna, bid'a zile ule uzushi wenye kukhalif sunna wanashirikiana na khawarij katika sifa hii. Jambo baya wanaliona kwamba ni zuri na jambo zuri wanaliona kwamba ni baya. Ndio sasa hivi watu wanavyokwenda, jambo zuri wao wanaliona ni baya, jambo baya wanaliona ni zuri. Tulielezea wiki iliyopita swala la ndevu, wao ahlul bid'a wanaliona ni baya na kulitolea makaratasi. Sunna hii ya ndevu wameiona kwamba ni mbaya na wameiita kwamba ni ada tu, si sunna. Wanaiona kwamba ni ada, si sunna, na kuitolea makaratasi kwamba watu wasifuge ndevu, wasifuate hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo zuri wanaliona ni baya na baya wanaliona ni zuri. Faqailuha la budda an yuthbita ma nafathu sunna wa yanfi ma athbatathu sunna, mwenye kusema hivyo hapana budi athibitishe jambo ambalo limekataliwa na sunna na akatae jambo ambalo limethibitishwa na sunna. Huyu anayeona kwamba jambo baya kuwa ni zuri na jambo zuri kuwa ni baya, lazima alete uthibitisho wa kusema jambo ni zuri kuwa ni baya na jambo baya kuwa ni zuri, alete uthibitisho wa nafsi. Faqailuha la budda an yuthbita ma nafathu sunnatu wa yanfi ma athbatathu sunna, hapana budi mwenye kusema hivyo athibitishe jambo ambalo limekanushwa na sunna na akatae jambo ambalo limethibitishwa na sunna. Wa yuhsinu ma qabbahathu sunna au yuqbihu ma hasanathu sunna, na afanye zuri jambo ambalo sunna imeifanya ni baya, au afanye baya jambo ambalo sunna imelifanya ni zuri. Wa illa lam yakun bid'a, na kama si hivyo basi jambo hilo haliwezi kuwa ni uzushi. Wa hadha alqadru qad yaqau min ba'dhi ahli alilmi khata'an fi ba'dhi almasail, na kiasi hiki huwa kikatokea kwa baadhi ya watu wa ilmu khata'an, kwa kukosea katika baadhi ya masala. Lakin ahlul bid'a yukhalifuna sunnata adh-dhahira almaluma, lakini watu wa bid'a wanakhalif na kupinga suna ya dhahir yenye kujulikana, suna ambayo ni dhahir maaluma yenye kujulikana, thabita, imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanaipinga. Na ni mambo mengi ambayo ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam dhahir, zimethibiti kwa hadithi sahihi, ziko katika Bukhari, nyingine ziko katika Sahihain, Bukhari na Muslim, watu wanazipinga. Kwa hiyo ndio, lakin ahlul bid'a yukhalifuna sunnata dhahira almaluma, lakin watu wa uzushi wanapinga na kukhalif sunna za dhahir zenye kujulikana. Wal khawariju jawazu ala rasuli nafsihi an yajura wa yadhilla fi sunnatihi, Khawarij wao wamejuzisha juu ya mtume nafsi yake kufanya dhulma na kufanya dhalal na kupoteza katika sunna yake. Walam yujibu taatahu wa mutabaatahu, wala hawawajibishi kumtii mtume na kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa innama saddaquhu fima balaghahu min alquran duna ma sharahu min assunnati allati tukhalifu bizamihim dhahira alquran, isipokuwa Khawarij Wanamsadiki Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyoyafikiliza kutokana na Qur'ani, bila mambo ambayo ameyaleta yeye kutokana na sunna ambazo wao kwa madai yao sunna hizo zina khalif dhahiri ya Qur'ani. Khawarij wanamsadiki Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyoyafikisha kutokana na Qur'an bila mambo ambayo ameyaleta Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hadithi zake, hadithi ambazo au suna ambazo wao Khawarij wanadai kwamba zinakuwa zina khalif dhahiri ya Qur'an. Wa ghalibu ahli albid'a ghaira alkhawariji yutabi'unahum fi alhaqiqati ala hadha fa innahum yarawna anna ar-rasula law qala bikhilafi maqalatihim lama ittaba'uhu. Ghalib ahli albid'a, wengi wa watu wa bid'a isiyokuwa Khawarij, yutabi'unahum fi alhaqiqati ala hadha, wanawafuata Khawarij kwa hakika juu ya jambo hili. Fa innahum yarawna, kwani wao wanaona, anna rasula, kwamba Mtume, lau qala bikhilafi maqalatihim, lau angesema kinyume cha maneno yao, lamattabauhu, wasingemfuata. Alfarqu thani, farqa ya pili, fi lkhawariji wa ahli lbida annahum yukaffiruna bildhunubi wassayiat. Farqa ya pili kwa Khawarij na ahlulbida, annahum yukaffiruna bildhunubi wassayiat, kwamba Khawarij wanakufurisha watu kwa madhambi. Khawarij wanakufurisha watu kwa madhambi. Mtu akizini ni kafir, mtu akinywa tembo ni kafir, mtu akiacha sala ni kafir. Wayatarattabu ala takfirihim bildhunubi istihlalu dimai lmuslimin wa amwalihim, hupangika kwa kutokana na kukufurisha kwao kwa hayo madhambi, hupangika mambo mengine mengi ambayo ni kuhalalisha damu za Waislamu, yani yajuzu kuwaua, wa amwalihim, na kuhalalisha mali zao, yani yajuzu kuchukua mali zao, wa anna dara lislami daru harbin, na kwamba nyumba ya miji ya Kiislamu ni nyumba ya vita, wa daruhum dara liiman, na nyumba yao miji yao Khawarij ni miji ya iman. Kwa hiyo unapomkufurisha mtu ni kwamba umesema kwamba ni halali kumuua, ni halali kuchukua mali zake, na kwamba atolewe katika miji ya Waislamu. Wakadhalika yaqulu jumhuru rafidha, vile vile wanayasema hayo wengi wa marafidha mashia, wa jumhuru lmutazila, na jumhuri ya Mu'tazila waljahmiya, wa taifa min ghulati lmuntasibina ila ahli lhadithi walfiqhi wa mutakallimihim. Fahadha aslu lbida allati thabata binassi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ijma'i salafi annaha bid'a. Hii ni asli ya uzushi ambao umethibiti kwa nasi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ijma' ya watu wema waliopita kwamba hii jambo hili ni bid'a. Wa huwa ja'lu al-afwi sayyi'a wa ja'lu sayyi'ati kufra, kujalia jambo zuri ni baya na kujalia jambo baya ni ukafiri, kujalia ovu ni ukafiri. Hii ni bid'a kubwa sana. Fayambaghi lilmuslim an yahdhara min hadhaini alaslaini alkhabithain, inatakikana kwa muislamu kutahadhari na asli hizi mbili mbaya. Wama yatawalladu anhuma min bughdhi lmuslimin wa dhammihim wa la'nihim wa istihlali dimaihim wa amwalihim, na mambo ambayo yanazalikana kutokana na asli hizi ambazo ni kuwachukia Waislamu na kuwatukana Waislamu na kuwalani Waislamu na kuhalalisha damu zao na mali zao. Unapowakufurisha Waislamu, basi tayari umewachukia Waislamu wale, tayari umewatusi na umewalani na umehalalisha damu zao na umehalalisha mali zao. Wa hadhani laslani, na asli hizi mbili, huma khilafu sunnati waljamaa, ni kinyume cha sunna na jamaa, ni kinyume cha itikadi ya ahlu sunnati waljamaa. Faman khalafa sunna fima atat bihi au shara'athu fahuwa mubtadi'un kharijun ani sunna, mwenye kukhalif sunna Katika jambo ambalo limeletwa na sunna au jambo ambalo limewekwa na sunna, fahuwa mubtadi'un, mtu huyo ni mzushi, kharijun ani sunna, mwenye kutoka kuepukana na sunna. Man khalafa sunna fima atat bihi au shara'athu fahuwa mubtadi'un kharijun ani sunna, mwenye kupinga sunna katika jambo ambalo limeletwa na sunna akalipinga, au jambo ambalo limewekwa na sunna akalipinga, fahuwa mubtadi'un kharijun ani sunna, huyo ni mzushi mwenye kutoka katika sunna. Waman kaffara almuslimin, na mwenye kuwakufurisha Waislamu, bima raahu dhamban, kwa jambo aliloliona kwamba ni dhambi, sawaun kana dinan au lam yakun dinan, sawa lilikuwa ni dini au si dini. Waamalahum muamalata alkuffar, na akawafanyia muamala wa makafiri, anawafanyia Waislamu kama anavyowafanyia makafiri, hawapi salamu, hazungumzi nao, hakai nao, fahuwa mufariqun liljamaa, huyu ni mwenye kufariki kundi la Waislamu. Faamatu lbidai wal ahwa innama tanshau min hadhaini laslaini, bidaa nyingi na ahwa za nafsi nyingi, innama tanshau min hadhaini laslaini, zinatokana na asli hizi mbili tulizozielezea. Ama alawal fashabahu tawil, fashubahu tawili lfasid au fashibhu tawili lfasid au alqiyasi lfasid. Ile ya kwanza ni mfano wa tawili mbaya au kiasi kibaya. Imma hadithun balaghahu ani rasuli la yakunu sahihan, imma ni hadithi imemfikia kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi yenyewe si sahihi, au atharun an ghairi rasuli qalladahu fih, au ni athari ya asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifuata, walam yakun dhalika alqailu musiban, na asiye mwenye kuisema athari hiyo ni mwenye kupatia, au ta'wilun ta'awalahu min ayatin min kitabillah au hadithin an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sahihin au dhaifin, au ni tawili ameiawil kutokana na aya kutokana na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu au hadithi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi au dhaifu ameifanyia tawil, au atharin maqbulin au mardud, au ni athari yenye kukubaliwa au yenye kukataliwa. Walam yakun tawilu sahiha, na isiwe hiyo tawili yake ni sahihi. Hii ndiyo sababu inayofanya watu wakufurishe wenzao kwamba kaawili hadithi tawili ambayo si sahihi, au aya kaifanyia tawili tawili ambayo si sahihi, au ni athari kaifanyia tawili ambayo si sahihi. Wa imma qiyasun fasidun, ima ni qiyasi ambacho ni fasid, au ra'yun raahu i'taqadahu sawaban wa huwa khata, au ni maoni ameona kwamba ni ameitakidi kwamba ni sawa ambapo si sawa, ni makosa maoni hayo. Falqiyasu warrayu huwa adatun khatau lmutakallima walmutasawifa wa taifa min almutafaqiha, mambo ya kukisia kisia na mambo ya kutoa maoni katika dini hii huwa adatu khatai lmutakallima, hii ni ada ya makosa ya wale mutakallima wenye ilmu ya kalam na mutasawifa masufia na kundi katika wale wenye ilmu ya fiqhi. Wa tawilu nususi sahiha, na kuzifanyia tawili nasi zilizo sahihi au dhaifa au nasi zilizo dhaifu. Amma khatau tawaifi lmutakallima walmuhaditha walmuqallida walmutasawifa walmutafaqiha, kufanya taawili ya nasi zilizo sahihi au dhaifu, haya ni makosa ya makundi ya haya mutakallima na muqallida, watu wenye kukalidi wenzao, au mutasawifa masufia. Wa amma takfiru bidhambin, ama kukufurisha kwa dhambi, au itiqadi sunniyin fahuwa madhhabu lkhawarij. Kukufurisha kwa dhambi hii ni itikadi, ni madhhabu ya Khawarij. Khawarij ndio wanaokufurisha Waislamu kwa kufanya dhambi. Mtu akifanya dhambi moja tu ni kafiri, mtu akizini ni kafiri, mtu akinywa tembo ni kafiri, mtu akiiba ni kafiri. Dhambi yoyote anayoifanya Muislamu ni kafiri. Hii ni itikadi ya Khawarij. Watakfiru biitiqadin sunniyin madhhabu rafidha walmu'tazila, na kukufirisha kwa itikadi ya kisunni, hii ni madhhabu ya Rafidha na Mu'tazila, wa kathirin min ghairihim, na wengi wengineo. Wa amma takfiru Bi'tiqadin bid'iyin faqad bayantuhu fi ghairi hadha almawdi. Anasema muallif, ama kukufurisha kwa itikadi ya kibid'a hii nimeshaibainisha katika isiyokuwa mahali hapa. Waduna takfir qad yaqau min albughdhi waldhammi waluquba wa huwa aludwan, au min tarki almahabbati wadduai walihsan wa huwa tafritu bibadhi hadhihi tawilat mimma la yasughu. Duna takfir, chini ya takfir, kad yaqau min albughdhi, huwa ikatokea ambayo ni chini ya takfir, ambayo ni kuwachukia Waislamu na kuwatusi Waislamu na kuwatesa Waislamu na kuwafanyia uadui Waislamu, au kuacha kuwapenda Waislamu na kuacha kuwafanyia wema Waislamu. Wa huwa tafrit, na hii ni taksir, kupetuka mpaka. Wa huwa tafritu bibadhi hadhihi tawilat mimma la yasughu, ni tafrit, kupetuka mpaka kwa baadhi ya tawilati hizi, mambo ambayo la yasughu, haifai, haijuzu. Wajimau dhalika dhulmun fi haqi llahi taala au fi haqi lmakhluq, na jumla ya hayo ni kudhulumu katika haki ya Mwenyezi Mungu mtukufu na katika haki ya viumbe. Unapowakufurisha watu ni kwamba umedhulumu haki za watu, kama bayantuhu fi ghairi hadha almawdhi. Walihadha qala Ahmad ibn Hanbal libadhi ashabihi aktharu ma yukhtiu nnasu min jihati at-ta'wili walqiyas. Alimamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah anasema, anawaambia baadhi ya ashabu zake, aktharu ma yukhtiu nnasu min jihati at-ta'wili walqiyas, sana wanavyokosea watu ni katika upande wa taawili na qiyasi, kuawili nafsi, kufanyia taawili nafsi, imma aya au hadithi, tena taawili ambayo ni khati, taawili ya kimakosa, au kufanya kiasi, kukisia kiasi ambacho ni khati, kiasi ambacho ni cha makosa. Kwa hiyo aktharu ma yukhtiu nnasu min jihati tawil walqiyas, sana sana mara nyingi wanavyokosea watu ni kwa upande wa kufanya tawili na kwa upande wa kiasi. Hizi ni baadhi ya sifa za hao watu wanaoacha sunna na watu wanaoipinga sunna. Tumeelezea sifa za leo mbali ya zile tulizoelezea juzi. Sifa za leo tulizoelezea kwa ufupi ni kwamba wanaweka mtu na kupendelea mtu bila uadilifu na bila ya ilmu, na kufarikisha umma kutokana na kutaasab na mtu yule wanayempendelea. Pia tumeelezea albaghyu walitidau watafrit, kufanya dhulma na kuwafanya waadui ahlu sunna na kupetuka mpaka katika jambo hilo, na takfir na kuwakufurisha baadhi ya Waislamu na kuwafanya ni mafasik wale wenye kuwapinga hao katika ijtihadi na taawil. Pia tukaelezea kwamba wao wanachanganya baina ya khata, baina ya kosa na dhambi, wanachanganya baina ya kosa na dhambi. Pia yakhrujuna ani sunnati wal jamaa, pia wao wanatoka na kuiacha mbali sunna na jamaa. Wayubadiruna ahla sunna bilbaghi wadhulmi waludwan, na kuwafanyia haraka kuwaita ahlu sunna kwamba ni madhalim na kwamba ni maadui. Hizi ni baadhi ya sifa za watu ambao wameitenga sunna na kuiwacha sunna. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Adhana baada dakika 5.
Kadari
Qadar, qadaria.
wao wanasema ni si amri ni ya Mwenyezi Mungu, wao hawana khiari, hawana khiari, ni kama vipi yani?
Yani jambo lolote analolifanya mtu si kwa khiari yake, bali ni qadari ya Mwenyezi Mungu. Mtu akipotea ni kwamba si khiari yake, ni kadari ya Mwenyezi Mungu ishamkadiria kwamba apotee. Mtu akinywa tembo si khiari yake, ni kadari ishamkadiria kwamba azini au anywe tembo. Hii ndio wanavyoitakidi.
Hapo wale nimesema mtu kama anawacha swala hawezi kuitwa kafir, sio?
Naam.
Ma maana?
Maana ya hadithi ni kwamba amefanya vitendo vya ukafiri. Mtu akiacha swala anakuwa amefanya vitendo vya ukafiri vile, si kwamba amekufuru kabisa, ametoka katika dini, la. Si kwamba yuko nje tena katika dini, yule hazikwi wala haswaliwi na Waislamu wala hazikwi kwenye makaburi ya Kiislamu wala haozeshwi binti ya Kiislamu, la. Maanake unaposema kwamba ni kafiri, huyo Muislamu ambaye anaitakidi kwamba Mungu ni mmoja, pengine anasoma Qur'ani, asoma huyo, haswali tu lakini asoma Qur'ani, mambo yote mengine afanye lakini haswali. Ha? Sasa huyu unaposema kwamba ni kafiri, itabidi huyu asiozeshwe, huyu asiswaliwe akifa, huyu asizikwe kwenye makaburi ya Kiislamu, asipewe salamu, tusimpe salamu. Unaona? Kwa hiyo huyu hakufurishwi moja kwa moja kama makafiri wengine kina John na Steven na kina nani. Sawa sawa. Naam.
Na kama mtu mwingine kama mchawi huyu lakini yoswali yeye sasa katika imani yuko katika Uislamu, lakini matendo yake ni ya kiuchawi vile,
Sasa huyu si huyu ni moja kwa moja kama afanya shirki ni mushriki. Huyu hakuna hukumu hiyo. Mushriki anajulikana, mtu ambaye afanya shirki. Sasa swala hizo zina maana gani? Hazina maana yoyote swala hizo. Swala zitakuwa hazina maana yoyote kama mtu afanya shirki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake katika Qur'an, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Ha? Walaqad uhiya ilayka, umeshapewa wahi wewe, wa ila alladhina min qablik, na wale waliokuwa kabla yako, kwamba la in ashrakta, unapofanya ushirikina, la yahbatanna amaluka, amali zako zote zitaporomoka, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa ni katika wenye kupata hasara. Kwa hiyo mushriki akiswali swala yake haina faida yoyote, haina maana yoyote. Mushriki akifunga saumu yake haina maana yoyote maadam ni mushriki.
lakini wewe kumwita kafiri itakuwa ni sawa.
Ni sawa, kwa sababu wewe kama una uhakika kwamba yule afanya shirki ni sawa kumuita kafiri. Naam.
Wala yazni zani wa huwa mu'min
La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Ni kwamba naam.
Kutolewa katika rehema ya Mwenyezi Mungu, yaani wakati ule ikiwa
Naam. Haina.
atakuwa ntolewa katika rehema,
Imani yake imetolewa.
lakini anabakia Muislamu.
Naam, bado Uislamu upo. Bado Uislamu upo. Naam. Imani yake inakuwa imetoka kwa sababu afanya maasi ya pale, hana imani. Lakini bado ni Muislamu yule. Na unapomkufurisha sasa umeingia katika kundi la Khawarij, sababu Khawarij ndio wanaokufurisha watu kwa madhambi. Mtu akifanya dhambi moja ni kafiri. Tafahamu Sheikh Abdullah? Naam.
Sasa anahamu kuna aya inasema waman adlama mimman iftara ala Allahi kadiban au qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un waman qala shay'an ilayhi mithla ma anzala Allah ila akhir aya. Sasa kuna watu baadhi yao wana maruhani. Mimi nimesikia wako watu wana maruhani, alafu wanakupatia habari ya kama mtu wako amepotea ama vipi, yuko hali ingine. Watu kama hao watapata habari kivipi? Mbele ya huko tumesoma juzi hapo aya ingine inasema kul la aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamu ghaiba, ama kama wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu.
Naam. Taban
Hao watu wamejua kivipi?
hao ni mushrikun, hao ni wale munajimun, wale munajimun wale, au wanaita nini, kuhani, wale wanaodai ilmu lghaib. Hao wanadai ilmu lghaib kwamba wao wana ilmu lghaib, wanakwambia wewe sijui utakuwa hivi.